Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika ala an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Allahumma ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu Firdausi, tulimaliza kwenye kipengele hichi, au sio? Tulimaliza kipengele hiki cha man ahaqqu bi ta'atin ala rajuli wal mar'ati minan nas, si ndio? Tulimaliza hichi kipengele, watu wanasema tuliacha. Naam, tulimaliza eh? Tahrimu alkhuda'ati lilmar'ati an zawjiha, au sio?
Naam. Naam.
Uharamu
Tulisoma na hiyo sherehe wenyewe, lakini tumekuomba tuangalie kwenye sherehe. Tulisoma nayo sherehe ya hadithi chini hapo ukurasa wa 30 chini. Tulisoma pamoja na hiyo tahrimu al-khadaati lilimrati an zawjiha.
Tulisoma hiyo hadithi eh?
Tulisoma hiyo pamoja na sherehe yake vile vile tulisoma, tukafika tukasema na ayatuha rijal, ayuha rijal, ayuha rijal.
Lakini tuanze hapo.
Naam, lakini samahani mwalimu, tuanze hapo kwenye sherehe ya hadithi inshallah.
Aya, sharhul hadithi tumepaona kwa pamoja, tumepaona hiyo tahrimi alkhida'ati lilmar'ati an zawjiha, sharh ya hiyo hadithi
Naam.
tumeona eh? Upande huu huku tumeona sherehe chini ukurasa wa 30, sharhul hadithi ukurasa nambari 30 hapo anasema laisa minna, si katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema si mwenzetu kwa lugha ya leo eh?
Naam.
Sio mwenzetu. Na watu wakifikia mahala wakikukataa wakisema si mwenzao, basi haki zote hupati, au si kweli? Labda kwa lugha hii tunaweza tukaelewa haraka haraka eh? Wakishasema tu huyu si mwenzetu, hupate chochote tayari eh? Hapo hupate kitambulisho cha kura, hupate Zanzibari, hupate tajambo. Waweza kwenda ile karatasi ya dhamana ikakushinda kwa sababu si mwenzetu. Na Rasulullah sallam anasema si mwenzetu. Kwa hiyo naye akisema si mwenzetu maana yake nini? Hapati chochote. Amekukataa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe si katika umati wake, na watu waliokuwepo katika zama zake yeye mpaka dunia itaisha wote ni ummati Muhammadi. Sasa wewe ukitolewa unaenda wapi? Ndio nilisema darasa iliyopita kwamba utakuwa mwana wa haramu. Una baba wewe, una pa kwenda. Tunaelewana eh? Ai, maana yake aliposema laisa minna, si katika sisi, maana yake nini? Min atba'ina, si katika wafuasi Na hiyo ndo sahihi, si katika wafuasi wangu, si katika wafuasi wetu. Na ukiambiwa si mwenzetu, manake si mfuasi wetu. Pengine wakati mwingine unaiona kadi ya chama, lakini ukakataliwa usipate kitu, au sio? Ukawaambia sasa watu, jamani, mimi mwenzenu na kadi hii, ambia a hiyo ya kufoji tu na lolote. Sawa eh? Huyu hayumo katika umati wangu, namtoa. Kwa hiyo haki zote za umati wangu huyu atakuwa hapati. Tunaelewana? Manake ikiwa wewe upo katika zama hizi kisha ukaenda mbele ya Allah nje ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe manake umekosa haki zote. Na ndio maana kuna hadithi anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba hawatafunguliwa mlango na Allah watu mpaka pale watakapokwenda kugonga wakiwa nyuma yangu mimi. Sawa, mpaka tuende tukiwa nyuma ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo tutapata haki zote za ummati Muhammad. Ummati Muhammad una haki nyingi, una haki nyingi ukilinganisha na umati nyingine. Ndivyo tulivyosifiwa, kuntum khaira umma wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Tuna haki nyingi sana, mpaka mitume wengine wakatamani waje wawe watu wa kawaida kwenye umma huu, kwa sababu huu umma una haki nyingi, ila wenyewe tu hatujielewi. Tungejielewa wala tusingesumbuliwa na kiumbe jini wala mwanadamu, singetusumbua, lakini hatujielewi. Kwa hiyo akikutoa Rasulullahi, maana yake wewe umekosa hizi haki zote, umekosa. Kwa hiyo huyu hayumo. Nani huyo? Sasa mpaka ikifikia hatua kama hii, Mtume kusema maneno haya, maana yake ilikosa ni katika makosa makubwa sana. Uwe makini na hili. Nani? Man khabbaba, yule atakayekwenda tia kasoro, anatia kasoro, sawa. Ai khadaa, kaenda kumfanyia khadaa, wa afsada, na kwenda kumharibu. Anamharibu nani? Mraatan, anakwenda kumfanyia khadaa mwanamke na kumharibu mwanamke, kumtia fitna, tunaelewana, na kumtia kasoro mume wake huyo mwanamke, ala zaujiha, kwa mumewe. Unatoka moja mbili tatu, unakwenda kwa mwanamke, unakwenda kumtaja mabaya ya mumewe. Tunaelewana eh? Wewe si katika ummati Muhammadi humo. Tunaelewana? Na mara nyingi huwa mimi nasema kwamba tunachokisoma kisha kila mmoja airudie nafsi yake, ajiulize, mimi je? Tunafahamiana? Usimwambie mwenzako wewe, jiulize mwenyewe. Mimi najiuliza mwenyewe, na mwingine, kila mmoja ajiulize mwenyewe. Huyu aliyekwenda kumtia fitna mwanamke, kutia fitna dhidi ya mumewe, kutia kasoro mume, kwenda kumwambia maneno ya uongo na mengine hata kama ni ya kweli, huyu ametolewa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akatafute umma mwingine, akatafute mtume mwingine, akakae naye. Mtume hamtambui. Ujue kwamba hili ni kosa katika makosa makubwa, na ukishalifanya ndo kushalifanya, kutubia kwake mpaka uje uende kwa yule mwanamme ukamwambie, bwana, nilimfanya mkeo kadha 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 kadha, nilikuja mkeo nikamtia maneno haya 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 haya, nikamwambia we mtu wa design kadha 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 kadha, nisamehe. Utaenda pengine washaachana kwa fitina yako wewe, watoto wao wanadhalilika kwa fitina yako wewe. Huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemtoa. Hiku hii tahbibi, hii tahabubi hii ameitafsiri akasema khadaa wa afsada, Lakini anatia sura. Ni vipi hasa? Bian, sura yake ni hii ifuatayo. Ukisoma vitabu vya fikihi maneno haya yanakuwa yamo sana. Bian, sura yake mtu mwenyewe alikwenda akafanya hivi, yadhkura masawiya zauji, anakwenda kutaja mabaya ya mume, inda za mraatihi, mbele ya mkewe, anakwenda kumtajia mumeo we, namkuta kadha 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 kadha, ikiwa kweli, ikiwa si kweli, unaelewana? Au anakwenda kumwambia pengine jambo zuri tu kafanya huyo mume, nasikia mumeo kaoa, ati kaoa kweli? Hapa sio kwamba labda akaenda kumuuliza anataka kupata uhakika kwamba ajue kwamba yule mume kaoa. Hii ni kwenda kutia fitna. Manake labda ameoa huyu mume na yule mwanamke hajamuona akitoka nje akavua nguo akatukana akaenda huku akaenda huku akaenda huku akaenda huku akisema ovyo. Kwa hiyo anakwenda kwenda kumtia ile fitna ili aone afanye hivyo. Naona kuntulia mauna moyo, au sio eh? Anapenda yeye akiona ile ndoa inafanya nini, watu wanasukumana. Mtu huyu ametolewa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hayumo. Sawa eh? Au mahasina ajnabii indaha, au pengine hajenda kumtia ufisadi yule mwanamke, wala hajenda kutaja mabaya ya huyu mumewe, tunaelewana eh? Lakini ameona labda umetoka umezunguka huko, baadaye umeleta mke ndani nyumba pap. Anaanza kujiuliza mke huyu kampata wapi? Maana kuna watu wao mawazo yao na fikra zao waangalia fulani kafanya nini tu, hawaangalii nafsi zao. Sawa eh? Ndivyo walivyo. Mke huyu kampata wapi? Mbona mke yenyewe nduchu, ye mwenye mtu mzima mkubwa, au jitu lenyewe baya, akapata mke nzuri kama huyu, kampata vipi? Sijui kama hajamroga. Anamaliza yote kwenye fikra zake, akitoka pale anakwenda, ilikuwaje mtoto wewe ukaolewa na mtu wenyewe hivi, mtu wenyewe hivi, mtu wenyewe hivi. Unaonaje ungeolewa na fulani fulani hivi fulani hivi fulani hivi fulani hivi? Naelewana eh? Au mahasina ajnabini, da kenda kutaja mema ya mwanamme mwingine, kumtajia huyu mwanamke fulani ana pesa, fulani hivi fulani hivi fulani hivi fulani hivi, unakuja kuolewa huko, mtu mwenye hata nyumba hana na chumba kimoja cha kupanga hichi. Huyu hayumo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemtoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hili ni kosa katika makosa makubwa sana, sawa eh? Au abdan, au kaenda kuyafanya haya kwa mtumwa, sawa eh? Kaenda kuyafanya haya kwa nani? Kwa mtumwa. Akamkamata mtumwa, alipokwisha kumkamata akamtia aibu bosi wake, akamfitinisha na bosi wake, sawa. Ai afsadahu, kenda kumharibu yule mtumwa, ala sayidihi, kwa bosi wake. Bi ayi naw'in min alfisadi, kwa aina yote ya ufisadi atakayoifanya kwa huyu mwanamke na kwa huyu mtumwa, kwa aina yote utakayoitumia, maana yake umekwenda kufanya ufisadi, umekwenda kuharibu ndoa za watu. Jamani, Ibilisi hapendi ndoa. Ibilisi anapenda zinaa. Kwa hiyo usikubali kutumiwa na Ibilisi kwenda kuvunja ndoa ya mtu mwingine, usikubali. Ni hatari sana, ni hatari. Na wakati mwingine mtu mwingine anakwenda kumfisidi mwanamke ili tu yule mwanamke apate amuoe yeye, basi anakwenda sana, mwambia sasa, unaonaje kama ningekuoa mimi, naolewa na nitakuoa mimi, mimi na hichi na hichi. Tena hapo kipindi hicho pesa atamwaga tu, anamwaga tu, aone kwamba kumbe kweli. Mpaka yule mwanamke, wanawake hawa ndugu zetu, watoto hawa, Kiwadanganya kidogo tu basi tayari. Na ndiyo maana wakazuiwa wasitoke hata ndani, kwa sababu hawaaminiki, wabakie ndani. Mwanamume mwingine asimuone, aweza hadalika kwa ndevu moja tu iliyokaa hapa nyeupe, hamna kuona mwingine. Ndiyo maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alipokuja Abdullah ibn Ummi Maktum mbele ya wake zake, aliwaondoa akawaambia ondokeni. Wakamwambia ka tena kunzidi babu wewe, tuondoke, mtu wenyewe aje hata haoni. Akawaambia yeye haoni, nyie je? Na nyie hamuoni? Au nyie hamna matamanio? Na wao ndio hatari zaidi wakimtamani mtu. Nafahamiana? Kwa hiyo hatakii mwanamke kukutana na mwanamume mwingine, labda kwa dharura ya msingi. Sasa mumeo akikuona umekutana na mwanamume mwingine unazungumza zungumza naye, hata kama ni mambo ya kawaida, lazima aje juu shekh. Mie wala hatuzungumzi mambo mabaya. Achilia mbali kuzungumza mambo mabaya, hata kama mapeana mawaidha, hapana. Naelewana? Hata kama mwasomeshana Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, naitikia, hapana. Tunafahamiana? Tuulizana hali tu jirani yangu, hapana. Jirani mwanamume ataulizana hali na jirani mwanamume mwenziwe, na jirani mwanamke na jirani mwanamke mwenziwe, hapana. Tena na wewe mwanaume unaanza kutia maneno tele, naye haikubaliwi kisheria. Sawa eh? Na ujue ya kwamba ukenda ukifanya fitna, kama wewe ni mwanamume umekwenda kufanya fitna, mwanamke yule akaachika ukaoa wewe, wewe unakwenda kufanya zinaa, huna ndoa. Kwa hiyo watoto wako utakaozaa wote watakuwa ni watoto wa zinaa, huna ndoa. Na wazinifu wa design hii wako wengi sana mitaani, na katika wazinifu wabaya wanaoleta mashaka katika jamii ni hawa wanaojiona wenyewe wako kwenye ndoa, kumbe wako kwenye zinaa. Mmoja ni huyu aliyekwenda kuvunja ndoa kwa aina yoyote aliyoifanya ya kuvunja ndoa, akisha akaoa yeye, huyu hana ndoa, anakwenda kufanya zinaa. Ayatuha rijalu, enyi wanaume nyi, minal muharram, miongoni yaliyoharamishwa mambo, alaikum, kwenu nyinyi, antuhabbibu almar'ata, ni kule kwenda kumvuruga mwanamke, ukamtia fitna mwanamke, ala zaujiha, dhidi ya mumewe, au abadan, au mtumwa, ala sayidihi, dhidi ya bosi wake. Fala yambaghi alaikum, haifai kwenu nyinyi, an tasluku hadha sabilu, haifai nyinyi kupita katika njia hii, almadhmuma, njia mbaya yenye kulaumiwa, alhayawania, njia ya unyama. Huu ni unyama sana, ni unyama mkubwa, ni unyama mbaya, na utakwenda kuharibu zaidi pale ambapo unakwenda kutia fitna kisha unaoa wewe. Ili swala halitakwisha, ujue kwamba halitakwisha. Zini na wanawake 1000 utakwenda kutubia, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Huyu unatubia vipi? Watoto wote hawa wanakuja kurithi wazinaa, watoto wote hawa unakuja kuwaozesha wazinaa, na wale wanaozeshana tena, unakwenda kuifuta vipi dhambi hii? Hebu kila mmoja ajue ya kwamba haya ni katika makosa makubwa, ni katika makosa makubwa. Usije tukaingia kwenye hili dimbwi, ni hatari sana.
Karibu tena hiyo inshallah
Nasaha,
Naam, naam.
ayuha rijal, enyi wanaume, minal muharram, katika mambo yaliyoharamishwa, alaikum, kwenu nyinyi, antukhabibu almar'ata, ni kule kwenda kumtia fitna yule mwanamke, ukamharibu yule mwanamke, ukamfisidi yule mwanamke, ukatia maaibu tele, ala zaujiha, dhidi ya mumewe. Usifanye hivyo, hilo ni jambo la haramu. Au abdan, au ukenda ukamtia fitna yule mtumwa, ala sayidihi, dhidi ya bwana wake. Fala yambaghi alaikum, haifai kwenu nyinyi, an tasluku hadha sabil, Kwenda njia hii ni njia mbaya sana, almadhmuma ni njia mbaya sana yenye kulaumiwa, njia yenye kupondwa, njia isiyopendwa, alhayawania ya unyama kama huu ni hatari sana. Unafunga safari hasa unakwenda nyumbani kwa mtu kwenda kutia fitna, au unafanya mpango mpaka unajua namba ya simu, unatuma message kumtumia. Sasa hivi tuna simu. Leo nilikuwa nakizungumza na kijana mmoja, aniambia kaenda kuoa mke ambaye alitakiwa na jamaa mwingine, lakini huyu mwanamke akamkataa huyu mume wa mwanzo aliyekuja. Akaenda mume wa pili ndio kakubali. Huyu aliyekataliwa, fujo yake kwa huyu mwanamke ya hatari sana. Kafanya kila mpango mpaka akapata namba ya simu, kafanya kila mpango mpaka kaenda kuijua nyumba anayokaa. Anamwambia wakati kanikataa mimi, na mimi nitafanya kila mbinu na mimi ndoa ivunjike. Wewe una akili kweli? Baada ya madhambi yote uliyokuwa nayo waongeza na haya. Inaweza ikavunjika, lakini utamshinda sheitani kwa hatari hii. Tusijiingize kwenye madimbwi mazito kama haya, ni ya hatari sana. Ikitokezea umefanya haya na huwezi kumwendea mwenyewe na huwezi kwenda kwa mwenyewe, basi muombee sana dua, muombee sana dua. Na ile familia kama imesambaratika, sasa wewe unatakiwa ufanye juhudi ya kuisaidia sasa, kwa sababu wewe ndio umeharibu, wala si kwa kuwa labda ni muoaji kweli. Si muoaji kweli, si muoaji, anakwenda kufanya ufitina tu basi. Sisi wanaume tuna roho mbaya sana, na wanawake hawana akili. Huwa napenda sana kusema maneno haya. Wanaume tuna roho mbaya sana sisi, na wanawake hawa mama zetu hawana akili. Aweza akaachika mwanamke mahali, akatukanwa, akadhalilishwa, akanyang'anywa kila kitu, ukaja ukamwoa wewe. Siku ukimwoa wewe, basi kule mapenzi hurudi mwanzo ya yule bwana kule, akisikia kaolewa. Maana sisi tukimwacha mtu hatutaki aolewe, unataka arande vile vile, upite kina ukimsema. Ndivyo tulivyo, roho zetu zilivyokuwa. Sasa ikitokezea unataka kuolewa, hey, fujo zako si za kawaida. Mara umepeleka watoto, mara umewarudisha, mara umekwenda usiku, mara hivi, vurugu tu. Unataka ile ndoa ivunjike, eti unataka uoe tena. Huyu na yeye ajijue ya kwamba atakuwa hana ndoa, anakwenda kufanya zinaa. Na shetani akikuchungeni mpaka mkaingia kwenye dimbwi la zinaa, basi hapo hamgombani tena wala hamwachani tena, takuwa bibi bwana. Hiyo ndoa haivunjiki tena, kwa sababu tayari shetani ashafanikiwa, na huu ndo mtindo wake aliokuwa nao. Atakuchungeni chungeni chungeni mpaka wenyewe mnajihesabu mko kwenye ndoa, kumbe vile mko kwenye zinaa. Tunafahamiana eh? Ukishamuacha mwanamke, hebu muache huru aolewe vizuri tu, umshauri aolewe na mtu mwenye akili, kwa sababu huyo atakayeoa atakaakaa na watoto wako wewe uliozaa naye. Kwa hiyo mshauri na kuomba, mimi ukiolewa olewa na mtu mwenye akili, ili ya watoto wako walelewe vizuri basi. Au akitokea mpelekee, mimi naomba mwambie, mimi mwanahisi bora uolewe na huyu. Itakuwa maajabu eh? Nani anaweza kufanya hivyo? Hamna, hamnyoshi mikono, hamna, kwa sababu na roho mbaya. Mimi naweza. Tusiwe hivi bwana. Na wanawake nao sasa, kashaolewa huku, akija akiona message tu kule, manake naona siku hizi napata wazimu, ati apata wazimu siku hizi kwa kuwa hamuoni. Basi aona kweli apata wazimu tena, yeye hachanganyi tena, aliyekuwa mumewe apata wazimu, ataka kurudi kule. Wewe huku siku mkikosana kidogo tu atakakutajia yale ya kule. Hili nalo halikubaliki, na Mtume huyu ataingia kwenye mada hii. Mwanamke mwenye tabia Ya kumtajia mumewe mambo aliyofanyiwa na mume wake wa mwanzo, anaingia hapa. Haitakiwi kutaja mambo ya kwa mume ulikotoka, haitakiwi. Sasa hivi una mume mwingine, kaa na mume wako mwingine. At-tahrimi da'wa at-talaq bighairi haqqiha, uharamu wa kuomba talaka kwa mwanamke pasi na haki ya kuomba talaka, kwa maana kwamba yako mambo yakitokezea mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka Na anaweza akaomba akiona humpi akakuachia mabao yako, si ndio tunayotoa siku hizi? Akakuachia mabao yako akaenda zake kwako. Wewe una khiari yako tena, ukimpa talaka hujampa shauri yako. Akishayaacha tu yale mabao yako, akakwambia mabao yako haya hapa ulionipa, kabati lako hili, kitanda chako hichi, na hiyo ndude yako hiyo hapo, si ndio nini, choko stick sijui ndio nini, hii hapa, huyo safari. Kashajitoa kwenye ndoa huyo. Kilichobaki wewe kupeleka karatasi tu, ukitaka usitake, wala hana haja ya kwenda kwa kadhi. Sasa mimi huwa nashangaa sana mwanamke anahangaika kwenda kwa kadhi, anahangaika kitu gani? Amka asubuhi, kunja kicha kwako tu, cha kwake muachie, toka nenda zako kwenu, kesi imeisha. Si ulinioa kwa hivi hivyo, chukua tayari, nishakuachia. Ziko sababu zikitokezea mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka akaondoka, lakini kama hakuna sababu, basi ni haramu mwanamke kudai talaka kwa mumewe. An Thawbana radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqa, mwanamke yote aliyemuomba mumewe talaka, min ghairi ba'sin, pasi na sababu yoyote, pasi na ubaya wowote, faharamun alaiha, mwanamke huyu ni haramu kwake yeye, raihatul janna, hata kusikia harufu ya janna. Ukiambiwa hata kusikia harufu ya janna, maana yake anakwenda motoni milele ikiwa hasikii hata harufu. Na siku ya kiyama harufu ya pepo itaenea dunia nzima. Hiyo dunia itakayokuwepo siku ya kiyama, sio dunia hii Hiyo itakayokuwepo siku ya kiyama, harufu ya pepo itaenea, lakini kuna watu hawataisikia. Wal iyadhu billah. Haramu kusikia hata harufu ya pepo, sio kuingia, hata harufu haramu. Ukiambiwa kitu kushaharamishiwa, maana yake hicho huwezi kukipata tena. Tunaelewana eh? Ukiambiwa haramu kumwoa mama yako, kwa maana usifikiri kwamba itakuja fika siku itakuja kuwa halali. Haramu kuingia katika janna mwanamke wa design kama hii. Leo ndugu zetu wanaomba talaka pasi na sababu. Kuna sababu yote, anaamua tu, nipe talaka yangu bwana, usinizingue. Ndio maneno ya siku hizi eh? Ati wanzingua. Talaka si kitu cha kutaja katika ndoa, msitaji hasa. Si hata ile kusema mie ukija ukiniacha, hicho kitu pia hakitakiwi katika ndoa. Talaka haitajwi, sitaje talaka. Au mwanamme kijambo si jambo, mimi nitakuacha bwana, talaka haitajwi. Au nkija nikikuacha wewe sio tena, haitajwi talaka, hasa hasa mbele ya wanandoa haitajwi. Ni hatari sana talaka kuitajataja, kiitajataja mara hutokea. Sharhul hadithi anasema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa, mwanamke yoyote aliyemuomba mumewe talaka, ai talabat zawjaha, amemtaka mumewe, an yutallikaha, ampe talaka. Talabat, ametaka mwanamke huyu kumtaka zaujaha, kumtaka mumewe, an yutallikaha, amwache yeye. Liqauliha, kwa kule kumwambia kwa kauli yake, lahu talliqni, niache, niache bwana. Mwingine anakwambia kamwache mkeo, au kama hujamwacha mkeo niache mimi.
au sio? Maana kuna wanawake wengine wakiingia kwenye ndoa huwa wanataka wawe wafalme, wanataka kuwa wafalme, apange yeye maisha, abadilishe maisha yote yaliyokuwepo katika familia ile, ayabadilishe yeye. Watu katika familia ile waishi kwa amri yake yeye. Akikwambia kamwache yule mkeo, ukamwache. Hujamwacha, basi ugomvi na vita sasa umwache yeye. Wewe uliingia kwenye ndoa na uliambiwa kwamba huyu ana mke na ulikubali, inakuwa kuwaje tena unataka mwenzako aachwe? Na hii inaingia huku na huku. Ikiwa mwanamke kaomba talaka yeye mwenyewe yapewe, au kaomba talaka aachwe mwenziwe, tunaelewana? Yote inakwenda hapa. Asema Rasulullah katika hadithi nyingine kwamba mwanamke yoyote aliyebirua sahani ya mwenziwe haingii janna, ni haramu kusikia hata harufu ya janna. Mwanamke aliyeibirua sahani ya mwenziwe, ukibirua sahani, kilichokuwemo ndani ya sahani kinafanyaje? Kinamwagika, eh? Kwa hiyo mwanamke yote aliyemwaga ubwabwa wa mwenziwe, kwa maana kwamba akataka aachwe akaachwa, apate yale yeye peke yake, huyu ni haramu mwanamke huyu kuingia janna. Min ghairi basin, pasi na ubaya wote wa huyu mwanamme, labda mwanamme ana ubaya, eh? Ai min ghairi sababi, pasi na sababu, yuudhi, zinampelekea maudhi, ila talabihi shar'a, kutaka jambo hilo kisheria. Kama idha kana zaujin zania, kama vile mwanamme anapokuwa mzinifu, mtu mzinifu kweli kweli, na mpaka akifikia mwanamke kujua kwamba mume wake mzinifu, manake huyu mume hata heshima kwa mkewe hana. Maana mwanamke, wanawake hawa hawachukizi naye, wanawake wanachukia ndoa ya pili, lakini zinaa hawaichukii. Weza na wanawake 100, yeye hata hashughuliki, au sio? Hata hawanishughulishi, miendo ndio ndani, maana anajua ukifa wale hawarithi, lakini akija kitokea mwingine naye akirithi, ndo mgomvi wake huyu.
Samahani pia mwalimu hapo, wa min ghairi sababin yuaddi au yuaddi.
Min ghairi sababi, pasi na sababu, yuaddi ila talabihi, iliyopelekea katika kudai hiyo talaka shar'an, lakini tena sababu yenyewe iwe sababu ya kisheria, sio sababu tu, sawa eh? Kama idha kana zawjun zania, kama itakapokuwa yule mwanamme ni mzinifu, sawa, mpaka tena amefikia mahala sasa anamuonyesha mpaka mkewe. Maana kuna wanaume wengine nao ni wanyama, anamuonyesha mpaka mkewe ndani ya nyumba, hatosheki kuyafanya huko, anamletea mpaka ndani ya nyumba. Message ataona, anamuonyesha. Kwa sababu unapoacha simu mkeo utumiwe message na wanawake zako, maana yake ni kwamba unamwambia mkeo mimi ni hivi. Basi unashindwa hata kuzuia hawa wanyama wenzio kuambia kwamba msitumie message nyingi usiku, au waambie kwamba sasa hivi mimi naingia nyumbani kwangu, kwa hiyo msinitumie message. Yaingia ya Fatuma, yaingia ya Khadija, yaingia ya nani ya nani ya nani ya nani ya nani ya nani. Anaona mwanamke. Na wengine wanawatukana sawa wake zao kwa sababu ya wanawake wa nje. Hii ni haki yake mwanamke kudai talaka. Na si kila mwanamke aliyedai talaka kwamba huachwa mahari. Tunafahamiana? Ikiwa kuna sheria, kuna jambo lililokuwa limepelekea kama hili, mwanamke atadai talaka na mahari husubutu kumnyang'anya. Maana usije ukasema basi acha mahari yangu. Niache mahari yako wakati mzinifu wewe? Hapa huwezi. Mwanamke ambaye anaruhusiwa kuacha mahari ni yule mwanamke ambaye hawezi tu kuishi na mume tena, kama kwamba akiishi naye hataweza kumtii, si kwa kuwa mnamchukia wala nini, kama kwamba hataweza kumtii, huyu ndo anaruhusiwa kuacha mahari. Sio mwanamke unayemuudhi, unamfanya ngoma, unampiga, Kiingia ndani we ni vituko, ni vita, ngumi, mateke, vibao. Halafu akikwambia niache, unamwambia acha mahari. Acha mahari vipi? Au sahiran, au mwanamme mchawi, usiku unamkobea. Siku unajifunga vitambaa vyako unamkobea. Huyu vipi? Mbona ananikobea? Au ikifika usiku na usinga wako unamzungushia zungushia na kuona chawi. Au ana amali za kichawi, maana kuna uchawi huo wa kukwanga, kisha kuna uchawi wa kiamali, ana amali za kichawi. Na hili jambo wengi wetu sisi hatulijui. Hizi amali hizi zimegawika, kuna amali za kisheria na kuna amali zilizokuwa si za kisheria za kichawi. Hasa hasa kwa upande wa tiba, labda tuzungumzie kwa upande wa tiba. Tunafahamiana eh? Labda umepewa karatasi imeandikwa, ukaambiwa hii bwana, karatasi hii utakwenda kuweka kwenye maji unywe kwa mfano. Lakini kabla hujaweka kwenye maji ukanywa, hii karatasi nenda ukaifushe chooni. Tunaelewana? Hii ni amal ya kichawi. Hiyo tiba ni tiba ya kichawi. Tunaelewana? Au nenda katumie kombe hii utajipaka, lakini changanya na mavi ya mbwa. Uambiwa watu hivyo eh? Au changanya na mavi ya mnyama yote yule ambayo ni najisi. Hizo ni katika amali za kichawi. Utapona, ushatibiwa tayari, lakini umetibiwa kichawi. Kwa unatakiwa kuangalia vizuri kwa hao watu unaowaendea. Wakikutibu, wanakutibu vipi? Masharti unayopewa ni yepi? Sawa. Na nyinginezo tena utakwenda kuuliza watu wengine huko. Amekuwa mwanamme ni mchawi, anafanya uchawi. Na tujue tena kwamba usijekuwa unamuona usingizini tu mumeo au mkeo, unamuona kama kwamba anakufanya mambo ya kichawi chawi, ukamhukumu kwamba ni mchawi. Tunaelewana eh? Na kesi hizi zipo nyingi sana. Wakati mwingine mwanamke anakupa kesi ya uchawi kwa sababu anakuona usingizini. Namuona anivuta miguu, kavaa vitambaa vyeusi bwana. Nimemuona si mara moja, si mara, nikifumba jicho namuona. Hii sio dalili. Inawezekana ikawa kweli, lakini pia inawezekana ikawa si kweli. Sheitani hufanya kazi hii ya kujigeuza sura ya mtu ili kutaka kufanya nini? Fitna. Hufanya hiyo kazi. Mie nishahukumu kesi kama hizi nyingi sana. Sheikh Omar, unakumbuka eh? Sheikh Omar alimkuta kesi moja. Ukapewa hukumu ya jambo huna, kumbe shetani anataka kufanya maksudi, kufanya fitna na kufanya vurugu ili ndoa isiende au familia isiende, baba yao watu wamuone mwanga, kumbe si kweli. Au mushrikan, au mshirikina. Na shekhe amesema, ameanza mchawi au mshirikina. Sisi tunavyojua kwamba mchawi ndio yeye mshirikina eh? Au mshirikina ndio yeye mchawi eh? Si kila mshirikina kuwa ni mchawi. Kuna wengine ni washirikina na si wachawi. Shirki ni kumshirikisha Allah na chengine kisichokuwa yeye, ama kwa kukupangia ibada sawa, au taratibu za ibada, au sheria na hukumu, au taratibu za maisha. Tunaelewana? Au ukaenda kuomba msaada kwa mambo ambayo hicho unachokiomba hakina uwezo. Hii pia ni shirki. Kama utaomba mzimu, kama utaomba kaburi, mayiti, kama utaomba chochote, unakwenda kuomba kitu ambacho hakina uwezo.
Au mwanadamu aliyekuwa sahihi kabisa, lakini ukamuomba kitu ambacho hana uwezo nacho, hii ni shirki. Sawa, akiwa yupo, akiwa hayupo. Maana tulipokuwa tukisoma kule Sharh Usuli Thalatha, Uthaymeen alituambia akiwa hayupo, hata akiwa yupo. Umekwenda kwa shekhe mwenyewe unamwona ndo shekhe, bonge la shekhe. Ukifika pale unamuomba vitu ambavyo yeye hana uwezo navyo, na yeye akakubali kwambia usishughulike, utapata. Nafahamiana eh? Wewe uliyekwenda kuomba utakuwa mshirikina. Huyu aliyekubali kuombwa haya atakuwa yeye ni taghuti. Tunafahamiana? Maana sisi tukitaja shirki moja kwa moja huelekea kwa waganga wa kienyeji. Kuna uganga tofauti na shirki. Sio kwamba kila anayeganga ni mshirikina. Mashehe wote mnaowajua nyewe walikuwa ni waganga. Mitume wote walikuwa ni waganga, walifanya hiyo kazi. Na ili mtu awe shekhe lazima afanye hiyo kazi. Kama wewe hujui kufanya hilo jambo, manake si shekhe. Sawa? Wewe hujatimia bado. Ili uwe shekhe, hili we unalijua. Wanafunzi wako wakifikwa na matatizo uwasaidie wewe. Shekhe, nimekuja. Haya, unasemaje? Jana mwanangu napiga makelele hajalala mpaka sasa hivi. Unamwambia sasa mambo hayo mimi sijui. Sasa shehe gani basi wewe? Haya, aende wapi? Na wewe unapiga kelele kila siku, msende kwenye shirki, msende kwenye shirki. Aende wapi? Na wewe shekhe wake hujui. Ulivyokosa imani shekhe weye ya kuwa humwamini Allah, hata kusoma kul huwallahu kwenye maji ukampa pia washindwa, ukamwambia basi chukua haya maji nenda ukampake, ili unashindwa pia. Alafu unasema ni shekhe. Shekhe gani sasa? Hao kina Ibn Taymiyyah, kina Imam Shafi rahimahullah, akiambiwa shekhe imam, kuna mtu apiga makelele kule, tunaelewana sijui, upeleka kiatu, kwambia kiatu changu hichi, mwambieni atoke kabla sijaja. Kikifika kiatu shetani hamna. Kiatu tu shetani hamna. Akienda mwenyewe inakuwa vipi? Huo ndo ushekhe. Tunaelewana? Sisi wengine tukitajwa majina tu shetani anatoka. Akiambiwa tu Ustaz Sele iwaja, shetani akimbia. Yupo jirani yangu hapo piga piga makelele sana, wanamsikia mimi. Siku moja nikapigiwa mimi simu, akaambiwa Ustaz Sele iwaja, hajaja mpaka leo. Mpaka leo hajaja na haji tena. Sasa wewe shekhe, halafu unashindwa kuisaidia jamii iliyokuzunguka mpaka kwenye matatizo. Shekhe vipi sasa? Wewe sio shekhe wala sio dai, hufai kufanya dawa. Kasome kwanza. Au mushrikan, ni mshirikina. Na tulivyofundishwa tauhidi zetu za mitaani, mtu akifanya tu dawa tayari tunampa hukumu kwamba ni nani? Ni mshirikina. Watu watakiwa kusoma, tusome vizuri. Ni hatari kumpa mtu jina la ushirikina hali si mshirikina, ni hatari sana. Au tarika sala, au yo mume haswali. Mume haswali, hataki kuswali. Hii ni dalili. Uthaymin anasema asiozeshwe hasa, msiwaozeshe hasa watoto wenu mtu aliyekuwa hasali, ndoa haisihi haswa. Anasema msiwaozeshe wake zenu watu hawa. Na ikitokezea alikuwa anaswali kisha akaacha, akiacha tu na ndoa haipo. Anasema sisi haya yote hatuiangalie, eh? Hatuangalii uchawi, hatuangalii shirki, hatuangalii kuacha swala, hatuangalii chochote, tunaangalia pesa. Anazo hana. Hatuangalii umri, tunaangalia nini? Pesa. Ukiwa wewe una miaka 100 utapewa mtoto wa miaka 18, mazali una pesa. Lakini kama una miaka 40 tu ukaenda ukiposa mtoto wa miaka 20, utambua kizee wewe anakuja kumposa kwa sababu una kitu. Utatukanwa. Sisi tunaangalia pesa.
Anazo watu wataka. Maana tunavyoona sisi kama kwamba ukishaolewa mle kwenye familia na wewe zile pesa huwa nzako, au ile familia yako kwamba nayo tena hapo itakuwa ishapata pesa. Maana sisi ndoa hatukuifanya kwamba ndoa, tumefanya kazi. Ndoa ni kazi, watu kutafuta maslahi. Kwa hiyo wanatafuta wapi tutakuwa tutapata pesa, ndipo wanapeleka mtoto wao. Na ikiwa mwanamume amekuwa mgumu, hataki kutoa pesa kuwapa wakwe zake na mkewe, sasa hataki, basi itakuwa vita. Waganga wote wa kishirikina watamaliza kushikwa huyo mwanamume, manake hataki kumpa pesa mtoto wetu. Au sarika, au mwanamme ni mwizi. Mwanamme ni mwizi. Hawa wanaume wezi si ndio watupu sasa hivi jamani? Si ndio kazi eh? Hajali mwanamke kwamba mumewe mwizi, ikishakuwa si mwizi yule huyo huyo. Jamani, wizi kuna kila design eh? Wizi ni wizi tu. Ukiiba benki wewe mwizi, sawa? Ukiiba rasilimali za nchi wewe mwizi, vyovyote utakavyokuwa. Tunaelewana? Kama wewe umeajiriwa mshahara wako ni kiasi fulani, kisha unaongeza, wewe ni mwizi. Wala sheria hakuna mtu imekuja kumpa mamlaka kwamba huyu aweza kuchukua pesa atakazo katika serikali. Sheria haijampa mtu mamlaka hayo. Ukichukua zaidi ya ulichotakiwa kuchukua, wewe ni mwizi. Utawakataa wezi? Utamkataa mwizi kweli? Labda yule wa kukamatwa kina akipigwa, huyu ndo kidogo, na huyo kukamatwa kina akipigwa iwe hana kitu. Lakini madhali nyumbani kuna ng'ara mapesa yako na kila kitu kiko, wala mwanamke hajali. Mwanamke wa sasa hivi na familia zao hawajali chochote kwa mwanamume isipokuwa anazo pesa basi, hawajali. Ndio maana hakuna ndoa. Tumekiuka moja kwa moja taratibu za ndoa. Au anina, mwanamme au mwanamme anina, hafai, hafanyi kazi. Tunaelewana? Tayibu. Mmeelewa vizuri eh? Afanye kazi. Mwanamke anaruhusiwa kudai talaka ikiwa mwanamme hawezi habari za ndoa, ile baata haipo. Sawa. Sheria imempa miezi 4. Kama ulama wamekhtalifiana, mpaka masahaba pia wamekhtalifiana kidogo. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, kumbuka yeye alisema apewe mwaka mmoja ajitibu, ikishindikana hapo inabidi atoe talaka. Sawa. Na mwanamme yule ambaye automatically hajaoa na anajihisi yuko hivyo, basi kwanza asioe, afanye matibabu. Sawa, afanye matibabu. Na kuna wengine wanakuwa na kuna wengine hawawi. Sawa, kuna wengine wanakuwa, kuna wengine hawawi. Ukitaka kujua kuwa unakuwa au hui, nenda pwani. Nenda pwani, zama kwenye maji mpaka yakufike hapa, yaani yakufunike hii sehemu. Kipimo na kupeni hicho, CT scan hiyo. Mashine ni hizi hizi, naelewa eh? Mashine ni hizi hizi, nyie tu hamzitaki. Hata huu msikiti ukiupima tu pembe zake nne, kipimo hichi, maradhi yote yatakuja, yatasoma hapo hapo, uliokuwa na yoyote. Sijui wana hoja ya kwenda kushikishwa kalamu wala nini ukaibiwa huko. Sawa, wajua wajuao na hawajui wasio jua. Kwa hiyo ukishazama pale utamwangalia mwanangu uthakifu mwita mjomba, utamwangalia huyo mjomba akikaa hivi mle kwenye maji, We unakuwa sawa. Akilala chini we huwi, usihangaike. Tafuta mtasubihi na kanzuyo uhamie msikitini, usihangaike. Mnacheka kwani jamani, sisi kinachotusumbua nini? Hebu semeni ukweli kweli, tuseme tutasumbuliwa na nini? Basi tuna chengine, tunasumbuliwa na huyu mjomba, hatuna chengine. Sasa ikiwa yeye ndo hafanyi kazi, ndo ishaisha, si ndio eh? Sasa wewe unahangaika kitu gani? Una familia tena hapo wewe? Wamtafutia mtoto yupi suruali? Eh? Wewe hamia msikitini, usubiri mahurul aini huko, kesi imeisha. Ndio anavyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule atakayenyang'anywa kitu muhimu na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamlipa nini? Janna. Acha kuhuzunika, kubabaika babaika. Unababaika kitu gani? Sasa ndo nafsi, ili uingie janna, wewe Sheikh Ali, wewe Amiri, ulikuwa ukituambia zamani, ili uingie janna ni hatua mbili, si ndio eh? Hatua ya kwanza unafanyaje? Unakanyaga nafsi. Hatua ya pili na ukikubali kiukweli ukweli, kisha ukaelekea kwa Allah kiukweli ukweli, kuna mambo mawili. Allah atakuponyesha, utapona, maana hashindwi eh? Pamoja na kwamba labda kipimo kimesoma huponi, Allah hashindwi kukuponyesha. Tunaelewana? Au akikuhitaji atakuchukua kiulaini, hutapata shida. Maana hili ndio linalotusumbua hili. Sasa nikija nikiumwa nikikaa kitandani, nani atanisaidia? Si ndio hilo eh? Allah hashindwi. Ukishamuelekea tu. Sasa ile kubabaika babaika ndio utafanya watu wajue, na ni aibu kidogo, au sio? Mimi nzima nataka nioe, nataka nioe, waposa. Waoa, mwanamke anakuja kutoa siri yote nje. Sasa ulikuwa hujulikani, sasa utajulikana. Lakini hamia msikitini, shekhe vipi, mbona kuoa bado? Bado kidogo. Unajua wanawake hawa wanasumbua sana tena mambo ya ibadati na nini, acha kwanza. Wewe piga swala tu. Kimaliza rakaa nyanyuka swali tena. Mpaka ufe kwenye sijida. Si basi Allah kakuchagua hivyo. Tatizo letu sisi hatutaki kufuata taratibu za sawa sawa. Allah amesema wasta'inu bisabri wassala. Ameanza na nini? Subra. Subra kwa lugha nyingine manake ni kupuuza matatizo. Tunaelewana? Ni kupuuza matatizo. Matatizo ukiyapuuza huondoka wakati mwingine yenyewe. Tunaelewana mashekhe? Ukipaparika matatizo hayaondoki. Jamani, haya matatizo, hizi kesi hizi ni kiumbe. Tunaelewana? Hizi ni kiumbe kama sisi. Ikiletwa kwako inatazama yule aliyepelekewa. Akikuona unapaparika paparika, asema ehe, hapa ndio pakukaa. Sawa. Akiona ushughuliki, asema ah, mtu yenyewe hata hashughuliki bwana, mimi siwezi kukaa pale mtu alipokuwa hashughuliki. Yanaondoka automatically, yenyewe yanaondoka. Kwani hata wewe ikiwa watoto wakuita jina baya kisha ukawa wafukuza, wanaacha kukuta? Ukiwapuuza wanaacha wenyewe. Lakini ukiwafukuza kila mtu atajua kwa wewe unaitwa jina fulani, kwa sababu atakufuata nyuma nyuma. Tukubali matatizo, tukubali misiba, sawa. Inna amral abdi kulluhu khair, jambo la muumini kila kitu ni khairi kwake yeye. Idha asabatuhu khairun fa khair wa idha asabatuhu sharru fa khair. Akifikwa na khairi kwake yeye ni khairi, na akifikwa na shari pia ni khairi. Asema ajaban, asema Rasulullah, ajabu jambo la muumini, kila kitu kwake yeye ni khairi tu. Fa idha asabatuhu sarra'u, akikutwa na jambo la kufurahisha shakara, humshukuru Allah. Wa hamida, akamuhimidi Allah, fakana lahu khair, inakuwa khairi kwake. Wa idha asabatuhu dharra'u, akifikwa na misiba na madhara, sabara, husubiri, fakana lahu khair.
Jambo la muumini kila kitu ni kheri. Sasa yale ukiogopa macho ya watu, ukiogopa maneno ya watu, nitaonekana hivi, nitaonekana hivi, ndio utapata shida. Tunaelewana mashekhe? So hiyo ikiwa mwanamke mwanamme ana hii sababu, mwanamke anaruhusiwa kutoka kwenye hiyo ndoa, anatoka. Tunaelewana eh? Au kana indahu mardha, au mwanamme akawa ana maradhi mukhawifa, maradhi ambayo yanatisha, yanaogopewa, antukima maahu, kuendelea kuwa na huyu mtu, na yakawa ya maradhi haya yanaweza yakamwambukiza mtu mwingine, mwanamke. Kal Idris, kama hiyo Aedes. Unajua? Hamjui Aedes? Aedes ni katika maradhi mabaya ambayo yanakuwa yanaambukiza na yanaua. Sawa, Aedes. Labda kwa leo tuseme nini? Ukimwi, au sio? Ni katika maradhi ni mabaya, yanaambukiza na yanaua. Mwanamme akiwa nayo haya, mwanamke huyu akithibitisha kwamba mumewe amepata hayo maradhi, basi anatakiwa atoke kwenye ndoa hiyo. Sawa eh? Na mwanamme pia eh? Hili na mwanamme pia, mwanamke akipatwa na maradhi ya aina yoyote ambayo yanaweza yakamwambukiza mwanamme na hayaponi hayo maradhi, basi mwanamme naye atamwacha huyo mwanamke. Sawa. Kwa mfano kama mbalanga, mbalanga zinaambukiza eh? Ukoma. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamuoa mwanamke kisha akamwacha siku hiyo hiyo, akamwacha. Mnasema kwamba alimuoa, lakini wakati alipotaka kwenda kukutana naye aliona kwenye mapaja yake kuna weupe kama mbalanga fulani, akamwambia vaa nguo zako nenda zako kwenu, akamwacha. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu kwa sababu kaacha ndio kiacha acha. Hapana, kwanza uliza kwa nini ameacha. Maradhi si kitu kizuri. Au ra'at fi nafsiha, au huyu mwanamke amefikia mahala akaona kwenye nafsi yake annaha, kwamba yeye la tutiku ta'atuhu, hawezi tena kumtii huyu mume, kashamchukia bila tashwishi, pasi na tashwishi yote ile labda aliyoshawishiwa huko nje na mwanamme mwingine. Akimwangalia huyu mwanamme kwa kweli kashamchukia, ampende. Jamani, moyo ndio ulivyo eh? Summiya qalban qalbun biqalbiha. Sawa, moyo umeitwa moyo kalbu kwa sababu ya kule kugeuka kwake. Unageuka. Leo ulikuwa unampenda huyu, kesho humpendi tena. Leo umeamka unapenda kitu fulani, baadaye hukipendi tena. Ndio tulivyo wanadamu eh? Unaweza ukatokea kipindi ukapenda mapeas kweli kweli, alafu ukayachukia. Mwingine anachukia kuku, hata kuku pia mtu anamchukia. Sasa wewe huoni maajabu? Hali kuku anamchukia kuku, hataki pikwa vipi? Wapemba anamchukia. Ndio moyo ulivyo. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo imefikia mahala mwanamke hampendi tena mwanamme, anamchukia, hawezi kumtii, lakini hakuna mshawasha wowote uliotokea uko nje, labda kuna mwanamme anamtiatia vijiti bighairihi, kwa mwanamme mwingine, bal lakini bimuktadha aljibilla, kwa sababu tu ya tabia zilizopelekea hivyo pengine. Wahiya ghairu qadiratun ala adai huquqi zawjia, na akawa mwanamke huyu sasa hawezi tena kutekeleza zile haki za ndoa, labda kashamchukia mwanamme labda kwa sababu ya hizo tabia, au pengine kamchukia tu. Bal bimuktadha aljibilla, bali kwa yale yaliyopelekewa na tabia za huyo mwanamme. Wahia, na akawa mwanamke huyo ghairu qadiratun, si mwenye unakuwa na uwezo tena, ala adai huquqi zawjia, kutekeleza zile haki za ndoa. Tunafahamiana, huyu mwanamke atadai talaka. Jamani, sheria inaruhusu kwa mwanamke na mwanamme pale itakapokuwa Mmoja akashamchukia mwenziwe, inaruhusu hawa watokane pasi na tashwishi yoyote, sawa. Na ndiyo maana kukapatikana talaka ya khuluu, ya kujing'oa kwenye ndoa, imepatikana hapo. Mwanamke akifikia mahala akamchukia mwanamme, basi alimradi kusiwe na tashwishi nje, tunaelewana? Automatically tu mwenyewe kafikia mahala akamchukia, kama yule mwanamke wa kisahaba alivyomchukia mumewe, kafika mahala tu kamchukia, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Rasulullah, mimi nimemchukia mume wangu, si kwa sababu ya dini yake wala tabia zake, basi tu kila nikikaa naye naona simpendi tena, sawa, naogopa nikawa kafiri, hali ni ndani ya Uislamu, naogopa. Mwanamke anasema hayo maneno kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na yeye akawa amekuwa hivyo. Wa hiya khaifun, akawa mwanamke huyu anaogopa bikufrani al-ashir, kuwa yeye sasa ni kafiri, ni kafiri wa kifamilia, kwamba anaishi kafiri ndani ya familia, hana uwezo tena wa kutekeleza zile haki almuashira, hana uwezo tena wa kutekeleza yale maisha ya ndoa fil Islam, akiwa yeye ndiyo yumo ndani ya Uislamu. Mwanamke akishindwa kutekeleza haki za ndoa za mumewe, hali bado yumo ndani ya ndoa huyo, huyu mwanamke huitwa kafiri, hata kama anaswali, hata kama ni shekhati, huwa ni kafiri. Mwanamke akishindwa kutekeleza haki za mume, tumezipita baadhi huko na nyingine tutaziona huko mbele, tunaelewana? Tumezipita baadhi, moja tu hapa ya nyuma tumeipita kule, mwanamke kumfurahisha mumewe kila huyo mume anapomwangalia huyo mkewe. Mwanamke akiangaliwa tu na mumewe, anatakiwa huyu mwanamke afanye chochote cha kumfurahisha mumewe. Hii ni haki ya mume afanyiwe na mkewe. Akiwa ameshindwa mwanamke kuzitekeleza hizi haki za ndoa ambazo tumezipita nyingi huku nyuma, huyu mwanamke huwa ni kafiri. Kama alivyokwenda kusema yule mama alimwambia Mtume, mimi naogopea kuwa kafiri katika Uislamu, kwa sababu sasa hivi simpendi tena mume wangu. Hana sababu yoyote amemchukia, automatically kamchukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomuuliza alimwambia, ataruddina hadiqatahu, utamrudishia shamba yake? Huyu mama aliolewa, mahari yake ilikuwa ni shamba la mtende. Akaulizwa, utarudisha shamba la watu? Akasema naam, tarudisha. Huyu ndo anayeruhusiwa kurudisha nini? Mahari. Sio yule mwanamke anapigwa, mwanamume ndo hivyo mwizi, kashasemezwa sana, hataki kuacha, hataki kuswali, huyu harudishi mahari. Pamoja na kwamba wako baadhi ya maulama wamesema atarudisha, lakini sheria hairuhusu. Yule mama akarudisha kishamba cha watu cha mitende, akapewa talaka. Mtume akamwambia yule jamaa, mpe talaka. Akampa talaka. Na eda ya talaka hii ni kurui moja. Akimaliza kurui moja anaolewa. Wala hakuna kwenda kuoa, kwenda kumrejea. Hakuna kwenda kumrejea. Huyu kama unataka kurejea, amalize eda kisha mkufanye makubaliano upya. Akubali ndio uoe tena kwa mahari nyingine. Tunaelewana? Wama tanalu annashizatum min al-la'na faharamun alaiha raihatul janna, na kile ambacho kitapelekea kupata kuwa mwanamke huyo nashiza, kufikia kwenye unashiza, min al-la'na, ni katika laana, faharamun alaiha raihatul janna, haramu kwake yeye kupata pepo hata harufu yake, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wa hiya tujadun min masiratin 500 am, wakati hiyo pepo harufu yake itakuwa inapatikana siku ya kiyama mwendo wa miaka 500. Mwendo wa miaka 500. Wapi unaweza ukatembea miaka 500? Dunia nzima ushamaliza miaka 500? Unakuwa bado? Sasa hivi dunia unaimaliza wiki mbili tu. Kama utakuwa unajiweza, si ndio?
Umekwenda sana mwezi, unaimaliza yote, ushaitembea, ushakuwa una pesa basi. Harufu ya pepo siku ya Kiyama itapatikana mwendo wa miaka 500. Lakini huyu mwanamke hataisikia aliyekuwa amedai talaka pasi na sababu ya msingi au kwa vishawishi huko nje, hata harufu ya pepo hawezi kuisikia. Au amedai talaka kwa sababu tu amepata mwanamume mwingine kashamshawishi, kisha anakwenda anaolewa na mwanamume yule yule. Huyu mwanamume na yeye ni hivyo hivyo, na huyu mwanamke ni hivyo hivyo. Tuwe makini sana. Sijui tuache hapo. Inatosha.
Mama hajatajwa bado, kuna mtu mmoja hajatajwa bado,
Naam. Katika wanaume
mlevi. Mlevi hukumu yake
hajatajwa. Tena watataja wewe hapo, si
eh?
lazima watajwe wote. Wengi ati hayo maasi makubwa makubwa yako mengi hivyo.
Yeye ataingia wapi kama eh?
Ndio huyo huyo. Ndio hiyo sasa mlevi shekhe wangu, si ndio rasu dhunub. Mlevi ndio rasu dhunub. Huyo ndo hatari zaidi, anakera kweli kweli. Mwanamke ataishi vipi? Na mvuta sigireti pia usimsahau. Ugoro. Wote ndo wao wao.
Kwa hiyo mwanamke anaweza kusema simtaki mwanamume ni mlevi, niache.
Naam. Aniache. Otherwise aache ulevi. Sawa. Lakini hayo yote huwa watu hawaangalii, wanaangalia pesa. Hata kama alewa, akija akakojoa ndani, akanya ndani, madhali akitazama mfukoni muna 300,000 4,000 azichukua, ala hajali, habari hana. Alevi na leka na uleviwe. Yupo. Lakini ustadhi wewe una dini amna. Unatoka fi sabilillahi, unamwambia Allah ataleta, hakuelewi kabisa
Sasa yeye anaye ruhusa kusema kwamba simtaki niache mwanamume kwa sababu ni mlevi, anayo ruhusa eh?
huyo mwanamke. Ndiyo. Ulevi ni hatari shehe, ni maasi makubwa, kama maasi makubwa. Amesema Rasulullah kwamba ni kichwa cha maasi, ni mama wa maasi. Sasa mama wa maasi tena anashinda kitu gani? Ukishalewa unafanya chochote, yote hayo utafanya, utaiba, utazini, utafanya kila kitu ukishalewa. Si tunawaona we mtu saa 6 za mchana, saa 6 za mchana anatembea barabarani hapo, anaona baridi, jua kali kama la sasa hivi, anaona baridi saa 6 za mchana anatembea kina anaongea, utasema saa 6 za usiku. Sasa huyo mtu huyo. Ulevi ni hatari sana pia. Na wala makafiri hawatupambani na sisi kwa vita yetu tunayojua sisi. Wametuletea pombe tu. Si tumemaliza? Kesi imeisha, pombe tu, kesi imeisha. Mpaka ikifikia mahala sasa kila mmoja anaona ili niwe kijana wa sasa hivi niwe na nini? Nanywa pombe. Basi ndo kesi ishaisha tena. Wanainga kanini? Hawahangaiki.
Waziri kajiuzulu Zanzibar kwa sababu waziri kajiuzulu Zanzibar kwa sababu ya uingiaji wa pombe ni mdogo, na hiyo watalii hawapati bila pombe. Una habari? Waziri wa utalii kajiuzulu.
Kajiuzulu kwa sababu ungiaji wa pombe ni mdogo. Una uhakika shehe?
Sahihi kabisa.
Sasa basi si hatari hiyo. Watakiwa uwe mwingi, ingie kwa wingi sana.
Achana mdomo bwana, haiwezekani.
Allahu akbar. Basi ndo kesi imeisha. Mkishapewa pombe mkakubali kunywa pombe, kesi imeisha. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salim. Alhamdulillah.